Imani yangu mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Tunaendelea hapa na simulizi Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya 43. Tujikumbushe kidogo tulipokuwa tumepita katika sehemu ya 42, tuliishia ambapo mama yake na Diana pamoja na Teddy walikuwa wameelekea pale kwa bibi yake na Teddy, na mwisho wa siku walikuwa wameshaingia pale kwa ajili ya kupatiwa huduma. Lakini tukaona ghafla Peter akiwa ametokea pale. Sasa hatukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Basi tuweze kuungana hapa katika sehemu ya 43. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile kama umeingia hapa kwa mara ya kwanza, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, usiache kulike, kucomment, kumshirikisha mwenzako naye haje kusikiliza simulizi hapa. Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 43. Karibu sana. Sasa kile kitendo cha Peter kufika pale, yani kama kilikuwa kimewazubaisha hivi, na wote mawazo yao yalijikuta kiama pale. Ila mawazo yao yaliporudi, hakuna hata mtu mmoja alikuwa anakumbuka kwamba Peter alikuwepo pale katikati yao. Zaidi zaidi mama yake na Diana alimuuliza tena yule bibi, mama, naomba uniambie ni mkwe wangu yupi huyo ambaye ananiletea matatizo? Jamani, kusoma ujui hata picha uioni? Aliongea yule bibi na kisha akamwangalia pale Teddy kwa hasira na kumwambia pale kwa ukali, Teddy, naomba unitolee huyu mwanamke upesi sana hapa. Jamani, kwa nini bibi? Hakuna cha kwa nini, nimesema nitolee hapa. Basi Teddy ilibidi atoke pale na mama yake na Diana, ila alimshauri kwamba kwa muda huo waelekee nyumbani kwao ambapo kuna mama yake. Mama, naomba tuelekee nyumbani kwetu ili mama aje kuongea na bibi, maana haiwezekani atutimue vile wakati hatujatibiwa bado. Jamani, ila huku ni mbali sana, tutarudi mjini kweli leo? Mama, haitowezekana kurudi mjini kwa leo. Ngoja twende tukaongee naye tujue inakuwaje, alafu baada ya hapo nitajua nini tufanye. Sawa, ila bibi yako sijamuelewa kabisa. Yaani aseme kuwa kuna mkwe wangu mbaya alafu atutimue, inawezekana hiyo? Nadhani jambo la wewe kuchunguza wakwe zako kwanza. Umesikia mama? Inawezekana hajakwambia, ila ukichunguza utajua. Bibi yangu mimi hapa anaga tabia ya kutimua wagonjwa. Yaani hii ndio kwanza mara ya kwanza. Jamani, yani mpaka nimeshangaa ujue. Basi Teddy alisema hivyo na walizidi kutembea pale yeye pamoja na mama yake na Diana, ambapo kwa muda huo walikuwa wakielekea pale nyumbani kwa kina Teddy. Sasa tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Amanda. Basi Amanda alifuatana na yule baba hadi nyumbani kwake. Yaani yule baba alipokuwa akiingia pale nyumbani kwake, na yeye Amanda aliingia pale akiwa nyuma yake. Lakini sasa waliibuka wanakijiji na walikuwa wakipiga pale makelele. Na bado Amanda hakuelewa sababu ya wanakijiji wale kupiga kelele. Ila yule baba alijaribu kuongea nao kwa kilugha, na baada ya muda walionekana pale kutulia. Alafu yule baba alianza pale kumuuliza Amanda, kwani uliwafanya nini wanakijiji wa hapa? Mimi sikuwafanya chochote kile, hata huwa nashangaa tu kwa nini wananichukia hivi, alisema vile Amanda. Na basi alianza kumwelezea jinsi walivyokuwa wakitaka pale kumchinja na kusema kwamba alikuwa haelewi lugha yao. Huyu baba aliamua kumuuliza tena, sasa kwa nini ulikuwa ukifurahia wakati mvua inanyesha? Mimi sikuwa na maji, na sikujua mtoni ni wapi ili niweze kupata maji. Kwa hiyo sikujua kwa kweli, ndio maana mvua ilipoanza kunyesha nilifurahia sana. Sio wewe ndio umesababisha mpaka mvua kunyesha kweli? Jamani, mimi sijui, na mimi nawezaje kusababisha mvua? Wewe binti, wanakijiji wanasema kwamba hawataki kabisa kukuona. Yaani hata mimi nafanya makosa makubwa sana kuongea na wewe. Ulitakiwa kuondoka kwenye kijiji hiki haraka sana iwezekanavyo. Maana mimi nawajua vizuri sana hawa watu. Hawashindi kwa kuchomea nyumba yako moto. Na wewe ukiwa ndani. Sasa baba yangu, mimi nafanyaje? Sikiliza binti, unatakiwa ufanye haraka sana uondoke hapa. Jamani, hata mimi natamani kuondoka, ila sijui wapi pa kuondokea. Nimechoka kukaa huku, natamani kwenda kwetu. Oh, sawa. Basi rudi nyumbani kwako kwanza, alafu nitakuja tuzungumze vizuri, alisema yule mzee. Na kama kuna kitu hivi alionekana pale akiwaambia wale wanakijiji. Kisha Amanda alirudi pale nyumbani kwake, na alifika pale nyumbani kwake pasipo kusumbuliwa na mtu yeyote pale njiani. Sasa kwa upande wa Diana alibaki akiendelea pale kumshangaa Somoe na maneno yake yale, ila pia anajikuta akitamani sana kumjua huyo mtoto ambaye alikuwa akiitwa Zawadi pia. Na vile vile Diana alikuwa akitaka kujua ni kwa nini huyo mama alimtupa pale mtoto wake hata kama alikuwa akiongea. Basi Diana akajikuta pale akimuuliza tena Somoe, Somoe, huyo mtoto alikuwa na umri gani? Alikuwa na miezi 4. Diana alijikuta akikaa kimya pale kwa muda na kuanza kuwaza kuhusu mwanae, na pia aliwaza kitu ambacho alichokuwa akizungumza pale Danny kuwa wasianze kumzoesha mtoto wao kuhusu masuala ya kuongea kama ambavyo wanavyofundishwa, maana huwezi kujua kama mtoto akianza kujieleza kama mtu mzima itakuwa ngumu sana kwao. Basi Diana akamwangalia pale tena Somoe na kumwambia, Somoe, naomba mwanangu usije ukamuongelesha na kuomba sana, umenisikia? Sawa dada, mimi siwezi kumuongelesha. Hata huyo mama yake ndio alimuongelesha, ila wengine tulibaki tu kutazama. Yaani mtoto amefanana na huyu jamani, wamefanana kila kitu. Somoe, wanafanana nini? Na wakati huyu kafanana na mimi, alisema vile Diana. Na Somoe alimwangalia Diana na kuanza kumwangalia mtoto. Alafu Somoe aliguna pale kidogo na kusema tu kwamba ili mradi tu mazungumzo yaweze kuishia pale. Ni kweli dada, mnafanana. Asante Somoe. Yaani mimi huwa napata raha sana nikimuona mtu ananiambia kuwa nafanana sana na mwanangu, najisikia amani sana, alisema vile Diana. Lakini Somoe alijikuta akiongea jambo ambalo lilimshtua sana Diana. Alimwambia pale, unajua dada, yule Zawadi kuzaliwa kwake ujue kulikuwa ni kwa ajabu sana, kwani badala ya mama yake kuumwa uchungu aliumwa baba yake. Wewe mtoto ulijuaje? Aliuliza pale Diana, na Somoe akacheka na kusema, dada, siku hizi hakuna cha mdogo wala mtu mzima sijui, tukiangalia tu tunamjua. Wewe Somoe, kwa hiyo baba mtu ndio alishikwa na uchungu alafu akajifungua mwenzie? Dada, kwani unataka nikupeleke? Hapana, nimekuuliza tu, alisema pale Diana. Na kiukweli kama kichwa chake hakikuwa sawa, yani alikuwa na mawazo mengi sana. Kwa sababu ile story ambayo alikuwa akisimuliwa pale na Somoe ni kama story ambayo ilikuwa imemtokea yeye, Kwa sababu tunakumbuka kile kipindi ambacho wakati Diana anakwenda pale kujifungua, Danny ndiye alikuwa amepatwa pale na uchungu. Basi tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Recho. Leo tena Recho anatoka kwenda kumuona Baraka nyumbani kwao, ila bado hali yake ilikuwa iridhishi, yani hali yake bado ilikuwa mbaya sana. Kiukweli roho ya huruma ilikuwa ikimuingia pale Recho. Ilibidi atoke pale na kwenda kumuita Amani, ambapo Amani alikuja na kuanza kushauriana pale. Unajua tutamkosa huyu kwa uzembe, hebu tumpeleke hospitali bwana. Kweli kabisa Amani, ndio maana nikakuita jamani, hali yake ni mbaya sana, tutamkosa Baraka ujue. Basi baada ya Recho kusema hivyo, Amani alitoka pale na kwenda kuchukua bajaji, kisha yeye na Recho wakasaidiana pale kumtoa Baraka ndani na kumpakiza kwenye bajaji ile. Moja kwa moja walianza kuelekea hospitalini. Kwa kweli Baraka alikutwa na hali mbaya sana, maana ilionekana kwenye makalio yake alikuwa amevimba na kumetunga kabisa usaha, kama vile alikuwa na majipu hivi. Kwa hiyo madaktari walianza pale kumshughulikia Baraka kwanza na kumsafisha ule usaha. Lakini kwa muda huo Recho pamoja na Amani walikuwa pale nje wakizungumza ni kitu gani cha kufanya baada ya hapo. Recho alimuuliza pale Amani, hivi kwa nini ndugu wa Baraka wamekuwa na roho mbaya kiasi hiki? Yaani wale wana hasira na Baraka na hawamjali kabisa, maana wanasema alipopata pesa alithamini sana wanawake na kuwaacha ndugu zake, kwa hiyo hawataki kabisa kujishughulisha naye. Oh, ila haiwezekani wakaacha ndugu yao ateseke hivi. Ushawahi kuongea nao Amani? Mimi nimeshawahi kuongea nao, ila kiukweli niliongeleshwa vibaya sana na wala sithubutu kabisa kwenda kuongea nao kuhusu chochote kile. Labda kama wewe unaweza kwenda kujaribu kuzungumza nao. Kwani wenyewe wanaishi wapi? Wanaishi pale pale. Yaani ukizunguka tu mbele ndio unaingia ndani kwao, maana Baraka yeye anaishi chumba cha peke yake kule nyuma. Okay, sawa. Mimi nitakwenda kuzungumza nao, maana siogopi ujinga wao. Yaani ni ndugu wa namna gani hivyo? Alisema vile Recho, na basi wakakubaliana pale, ambapo muda huo huo Recho akamwaga pale Amani kwamba anakwenda kuongea na ndugu zake na Baraka. Sawa Recho, ila si utarudi? Ndiyo nitarudi, ila nitapitia nyumbani kwanza ili nikamletee mgonjwa chakula. Sawa Recho, hakuna tatizo, na utakuwa umefanya jambo zuri sana, alisema vile Recho, na kisha akaondoka zake pale, na moyoni alikuwa akijisemea kwamba hao ndugu wa Baraka watamkoma kwa sababu watakwenda kuwasema sana. Yaani nitawachamba hadi wachambike. Ujinga tu ho, eti alitujali, eti anajali wanawake kuliko sisi ndugu zake. Hawajali ndugu zake ili iweje? Watampa utamu wao kweli? Leo nitawachamba hadi wahisi kizunguzungu, wewe ngoja nifike huko. Lakini mara Recho alisikia pale. Recho, na mimi naomba ukanipe huo utamu tafadhali. Recho aliweza kusikia sauti hiyo na kugeuka pale kwa nyuma kwa uoga sana. Lakini alishangaa kukutana pale na Peter. Yaani Recho alitamani kabisa kuanza kukimbia ila hakuweza, maana Peter alishamshika pale mkono wake. Moja kwa moja Peter alimchukua pale Recho na kuelekea kwenye nyumba ya kulala wageni pale. Siku ya kuweza kabisa kwenda kwake. Kiukweli Recho alipatwa na hali mbaya sana ambayo hakuitegemea. Basi aliingizwa pale chumbani na kukalishwa pale kitandani vizuri. Kisha Peter alianza pale kumuuliza, nilikwambia kuwa Baraka asipelekwe hospitali. Sasa wewe ni kielele gani kilichokufanya umpeleke Baraka hospitali? Ndio unataka apone ili umpe utamu? Mbona mimi hujawahi kunipa huo utamu? Maana siku ile ulijiliza tu muda wote.
Sasa na mimi nataka huo utamu wako leo, kama unaompa baraka. Yaani hadi ukafanya ndugu zake awasahau kabisa. Naomba kwa utamu Rachel, alisema pale Peter. Na Rachel yeye alikuwa akitetemeka pale, kwani ile ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wake. Kisha Peter alianza pale kumuingilia kimwili na kumfanya augulie pale kwa maumivu aliyokuwa akiyapata. Sasa kwa upande wa Danny alirudi pale nyumbani kwake na kumkuta Diana akiwa na Somoe wakielekezana baadhi ya mambo, ila kuna jambo hakulielewa, maana Diana alionekana kuwa na mashaka sana na Somoe. Basi Danny alipokuwa amerudi muda huo, Diana alimtaka pale Somoe akapumzike mahali ambapo alipokuwa amemtafutia. Kisha Somoe aliondoka kwenda kulala. Danny alimuuliza pale mke wake, mke wangu, unamwonaje huyu Somoe? Mimi naona yupo sawa tu, ila mbona kama una wasiwasi hivi? Mimi nimesema kwamba yupo sawa tu, ila mme wangu huyu mtoto kwanza umemtoa wapi? Labda nijue kwanza hilo, alafu ndio nitaongea mengine. Huyo mtoto nimemtoa nyumbani kwao. Kuna mtu alikuja pale kazini akasema kwamba kuna binti anahitaji kazi. Basi ndio nikaenda naye nyumbani kwao, nikakutana na huyu binti, nimemleta hapa. Huyo binti kwao ni Bagamoyo. Jana nilitoka kazini mapema kwenda kumfuata huko kwao. Ila uliongea naye hata kiasi? Hapana, niliongea na wazazi wake tu, ila natumai umempenda. Kwa kweli mme wangu, mimi ningependa umrudishe tu. Diana, kwa nini sasa? Yaani ninavyokuambia nimeondoka naye kwa wazazi wake, na wale wazazi wake nimewapa mshahara wa miezi 3 wa huyu binti, maana walikuwa na hali mbaya sana. Alafu mama yake ni mgonjwa na walikuwa na uhitaji, kwa hiyo sikuwa na jinsi, ilibidi niwape mshahara ya huyu binti. Na mimi nilikuwa nikidhani kwamba utampenda maana ni binti mdogo. Miezi 3? Yaani mme wangu unamlipa mtu mshahara kabla ya kazi? Una uhakika gani kama atafanya kazi vizuri? Diana, hebu ngoja kwanza na mimi nikuulize. Kwa nini humtaki? Mimi sijui kwa nini simtaki. Ila ngoja niendelee kukaa naye nitajua tu kwa nini. Yaani anaonekana ni binti mstaarabu, mpole, msikivu. Ila alipotokea nadhani si pazuri. Kiukweli naogopa sana mimi. Diana, unaogopa nini sasa mke wangu? Hebu Danny tuachane na hayo kwanza. Vipi kuhusu na lile kubwa jinga ambalo lipo kwa mama kule? Huyo ngoja kwanza. Nitakwenda kesho au kesho kutwa nyumbani kwa mama na nitaongea naye mwenyewe. Kwa simtaki aondoke tu. Sawa mme wangu, itakuwa vizuri maana yule ndo bara kabisa. Basi Danny pamoja na Diana walikubaliana pale kuhusu kufanya hiko ambacho alichokuwa amekipanga. Kisha wakajiandaa pale kwa ajili ya chakula cha usiku, ambapo Diana alienda pale kumlaza mwanae chumbani huku akimwangalia sana. Alikuwa akiwaza kama ikitokea siku mwanae huyu akaongea itakuwaje kwa upande wake. Lakini vile vile Diana akaona kwamba ni vyema aongee akifikisha miezi 7 au 8 kuliko hiyo miezi 3 au 4. Sasa kwa siku hiyo Amanda analala, na siku hiyo alikuwa na mawazo sana kuhusu kurejea nyumbani kwao. Alijikuta muda wote akitamani sana kuwa nyumbani kwao. Alitamani sana yule mzee atafike pale mapema siku hiyo na wazungumze naye ni jinsi gani ataweza kurejea pale kwao. Basi Amanda akalala tu, ila kwenye usingizi alijua pale na ndoto, ambapo kwenye ndoto hiyo alijiona kwamba yupo makaburini, alafu ni makaburi ambayo yalikuwa yamefanana na lile kaburi ambalo Peter alimwambia kwamba amlaze pale mtoto wake.
na asimtoe mpaka lisali moja lipite. Ila katika ndoto yake aliona kwenye lile kaburi akitoka baba mmoja hivi ambaye hakuonekana sura yake, na baba yule alikuwa akimwambia pale Amanda, binti, njia ya kuelekea nyumbani kwenu ipo kwenye kaburi langu, alisema yule mtu ambaye alikuwa ametokea pale kaburini. Na Amanda alishtuka sana na kusema, nini hiki? Amanda aliamka huku jasho jingi lilikuwa linamtoka, yani alijikuta amekosa raha kabisa na hakuweza tena kupata usingizi. Iweje njia ya kuelekea nyumbani kwao iwe pale kaburini? Kiukweli Amanda aliogopa sana. Basi alikaa mule ndani hadi palipokuwa pamekucha, yani ile asubuhi ilipofika yule mzee alifika pale, kisha alimsalimia pale Amanda na kuanza kuzungumza naye. Wewe kwanza, hebu niambie vizuri, kwa hiyo Peter ulifunga naye ndoa kabisa? Ndiyo, na sherehe tulifanya. Wakati tunafunga ndoa na Peter, ndugu zake walikuwepo, yani baba yangu. Hapo ndipo huwa sielewi kabisa, maana Peter alisema kuwa mjini kuna ndugu zake wachache, na wakati tunafunga ndoa walikuja hao wachache, na Peter hajawahi kabisa kunipeleka kwa hao ndugu zake wanapoishi. Pole sana binti, ila nina swali jingine hapa. Wewe ulifahamiana vipi na Peter? Nakumbuka mara ya kwanza kuonana na Peter, mimi nilikwenda dukani kwa ajili ya kununua nguo zangu za ndani. Katika duka lile aliingia pia Peter na kutaka nimsaidie kuchagua nguo ya ndani ya dada yake, ambapo nilifanya hivyo. Kisha Peter aliniuliza kwamba nimependa ile nguo. Nikamwambia nimependa. Akanambia basi anunue ile nguo kwa ajili yangu. Nikamwambia kwa nini usimpelekee huyo dada yako? Akasema kuwa sio dada yake, ila ndio mimi ambaye alinifuata mule dukani, maana akavutiwa na mimi. Basi mimi nilishia kucheka tu. Kwa kweli Peter alilipia nguo zote za ndani ambazo nilizochukua, na kisha alinipatia nauli ya kunisaidia kuelekea nyumbani. Nakumbuka ilikuwa ni shilingi 50,000. Kwa kweli nilifurahi sana, maana hakuna kitu wanawake wengi tunapenda kama pesa. Siku hiyo tuliachana na mimi nikarudi nyumbani kwangu, ila kesho yake nikaonana naye tena. Akasema anataka kunioa. Unajua nilihisi kwamba ni utani. Nikamwambia njoo nyumbani ujitambulishe, ulipe mahari kisha ndio unioe. Akanambia nimpeleke nyumbani kwetu. Basi mimi nikafanya hivyo, na kesho yake akaja na mshenga na kujitambulisha pale nyumbani kwetu. Baada ya siku mbili akaja kutoa mahari, yani mpaka kuolewa ni siku chache sana zilipita. Mimi niliamini kwamba Peter ndiye mwanaume anayenipenda na mwenye malengo ya dhati na mimi, kutokana na kile kitu ambacho alichokifanya kwangu. Pole sana. Ila kweli wanawake wengi mnazuzuka sana na pesa, eh? Yaani hela kidogo tu huwa zinawazuzua na kuwakosesha kabisa imani. Kabla ya kukutana na Peter au kuwa na mchumba, nilikuwa naye na ananifuatilia hadi kesho, maana na yeye ananipenda sana. Je, huyo mchumba wako alikuwa hana lengo la kukuoa? Hapana, alikuwa nalo hilo lengo, ila hakuwa na uwezo. Kwa hiyo swala la mahari tu kwenda kujitambulisha kwetu vilikuwa vikimshinda. Kwa hiyo akatokea Peter, nikakubali haraka. Unajua nini binti? Tatizo nyinyi hapa wanawake ampendi sana kuchunguza, eh? Hivi wewe uliolewaje na mwanaume ambaye hujawahi kufika nyumbani kwao? Na hata kama umewahi, je, umejiridhisha kuwa hapo kweli nyumbani kwao?
Hakuna mwanamke aliyewahi kuolewa na Peter akaletwa huko, ingawa nasikia kwamba amewahi kuoa wanawake wengi tu, alisema yule baba. Na Amanda alishtuka sana kusikia kwamba Peter amewahi kuoa wanawake wengi tu. Akamuuliza yule baba, na hao wanawake wako wapi? Mimi sijui, ila unaambiwa kuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ila nashangaa wewe hadi umeweza kuwa na mtoto, umewezaje? Unajua najiuliza sana eh? Na ulipopata mtoto Peter alijisikiaje? Na mtoto mlipomuita Mashaka ilikuwaje? Aliuliza maswali yule mzee, na Amanda alimueleza kwa kifupi jinsi mimba zake zilivyokuwa zikiharibika na jinsi alivyoweza kutunza siri ya mimba yake aliyokuwa amebeba hadi kuzaa huyo mtoto. Na pia Amanda alimwambia yule baba kuhusu ni wapi alipokuwa amelitoa lile jina, na alimwambia kuhusu yule mama wa kulia yule ambaye ndiye alimwambia amuite mtoto kwa jina hilo. Sasa binti, jina la Masumbuko litakusumbua sana hadi utaona kabisa dunia inakuelemea. Jina lako la jioni ni zuri, ila huyu mtoto kama ulivyoambiwa umuite hivyo kwa ukombozi wa maisha yako, yani muite kwa jina la Mashaka. Ili jina ni la baba yake na Peter, ila huyu mzee aliuliwa na wanakijiji baada ya kushutumiwa kwamba alikuwa na tuhuma za kichawi. Kwa hiyo kuwa makini sana. Hawa wanakijiji wa hapa wana hasira sana na hawajui kabisa Kiswahili, na kama nilivyokuambia wanaweza kukuchomea nyumba hii na wewe ukiwa ndani. Kwa hiyo natakiwa uwe makini sana. Sawa, ila mimi nataka niende kwetu. Leo nimechelewa sana, haitowezekana kwenda leo, ila kesho jogoo la kwanza kabisa litakapowika tutajitahidi uondoke hapa. Nitakuja kukufuata ili nikufikishe barabarani, na ukishafika huko nitakuruhusu kuendelea na safari yako mwenyewe, alisema yule mzee. Na basi Amanda alimshukuru sana yule mzee, na kisha yule baba aliaga pale na kuondoka zake. Lakini kwa upande wa Rachel, yeye aliamka muda huu akiwa na uchovu sana kwenye kile chumba cha wageni, na alimuona pale Peter pembeni, yeye alikuwa akicheka tu. Rachel alimwangalia pale Peter na kumwambia, "Yaani umeniumiza sana, sijui hata nimekukosea nini." Rachel, wala hujanikosea kitu, ila nilitaka tu unipatie utamu kama unaompa Baraka. Jamani, naomba niruhusu basi niondoke. Rachel, unajua ni kwa nini nimekuleta guest badala ya kukupeleka nyumbani kwangu? Sijui. Basi ukitaka nikuruhusu kuondoka, toka nenda hapo mapokezi, na utakayemkuta mwambie kuwa umebakwa na aliyekubaka yupo hapa ndani ya chumba, alafu utajua ni kwa nini nimekuja hapa gesti, alisema pale Peter. Na Rachel aliona kwamba ule haukuwa mtihani mkubwa kwake, basi akajikongoja taratibu na alitembea kwa kutanua miguu yake, maana hakuweza kabisa kutembea kama kawaida. Alifika pale mapokezi na kuambia kwamba alikuwa amebakwa na aliyembaka bado yupo pale chumbani. Pale mapokezi palikuwa na wadada watatu na walikuwa wakiongea kwa hasira sana na kuhamaki. Yaani unabakwa, mwanaume unaingia naye gesti alafu anakubaka. Jamani, wanaume wengine wapuuzi sana. Kwani ana silaha? Hapana, ana silaha yoyote. Alafu amekubaka jamani. Hebu twendeni tukamfundishe adabu huyo mwanaume. Yaani anakubaka wakati amekuja na wewe guest hivi. Kuna watu wengine hawana akili, walisema wale wanawake, na moja kwa moja wakaongozana kwenda kwenye chumba ambacho alichotoka Rachel.
Ila walishangaa sana, kwani kila aliyekuwa akiingia mule ndani alianza kuvua nguo zake na kujilaza vizuri pale kitandani. Kisha Peter alianza pale kuwapitia wote watatu, yani wale wadada ambao walikuwa wameingia pale chumbani. Lakini muda huu Rachel yeye alitoka nje na kusimamisha pale bajaji kisha kuelekea nyumbani kwao. Rachel alikuwa na maumivu makali sana katika sehemu zake za siri, na muda huu hakuwaza kabisa kuhusu Baraka kwamba yupo pale hospitalini, na wala hakuwaza kabisa ndugu wa Baraka, maana hata yeye alikuwa katika hali mbaya. Kwa upande wa Peter, yeye alihakikisha kwamba amewaacha katika hali mbaya sana wale wanawake, na aliwaacha wakiwa chini wanaugulia pale kwa maumivu ya kubakwa pia. Ila kwa upande wa Aisha, yeye alikuwa ametulia, maana kwa siku hizo zilikuwa ni kawaida sana kutokumuona Peter. Yaani naweza kupita siku mbili hajamuona Peter. Kwa hiyo alikuwa ametulia pale sebuleni na kumuona Peter akirudi na kukaa pale sebuleni, ambapo alikaa pale karibu na Aisha, alafu akamuuliza, "Hujanikumbuka?" Kwa kukumbuka kivipi? Unajua sijalala na wewe, sasa unikumbuke kweli? Lakini Aisha alijikuta akijishangaa baada ya kuambiwa hivyo na Peter. Akajikuta akiwa na hamu ya kufanya pale mapenzi. Yaani alijikuta akiwa na hamu sana. Kisha akamwambia pale Peter, nina hamu na wewe. Ya, naelewa kwamba una hamu na mimi, ila kwa siku ya leo utakuwa ni mwanamke wangu wa tano. Kuna tatizo kwangu kuwa na mwanamke wa tano. Kwa hiyo sitalala na wewe leo, ngoja kesho. Kivipi unasema hivyo? Nitakwambia vizuri, ila Amanda ananisumbua hadi leo sababu ni mke wangu wa tano, alisema pale Peter. Na Aisha alijikuta akishtuka sana na kukumbuka yale maneno alikuwa akiambiwa na yule mama mpika chapati kwamba yalikuwa ni maneno ya ukweli. Maana aliambiwa kwamba Peter alikuwa ameoa wanawake wanne na Amanda alikuwa ni mwanamke wa tano. Basi Aisha akamwangalia pale Peter na kumuuliza, hao wake zako wengine wako wapi? Aliuliza pale Aisha, na Peter yeye alicheka kisha akainuka na kumwambia pale Aisha kwamba waende kupumzika, kwani alikuwa na mambo mengi sana kufikiria. Aisha yeye alibaki pale akimwangalia tu, kwani kuna mambo ambayo Peter alikuwa akiyafanya na Aisha kuyaelewa kabisa. Basi Peter yeye alitoka pale na kwenda kupumzika, na Aisha yeye aliendelea pale na harakati zingine za pale ndani, ila bado hakuwa na amani kabisa katika moyo wake. Ila hakuwa na uwezo wa kuondoka, kwa hiyo alikuwa akivumilia tu. Basi kwa upande wa Diana leo alikaa pale na Somoe na kuanza kuzungumza mambo mawili matatu. Ila bado Diana alikuwa akimshangaza na binti huyo, kwani alionekana kuyajua mambo mengi sana. Kwa hiyo Somoe alianza pale kuongea. Dada, unajua kuna mambo mtu unaweza kuyafanya na kuyaona ni mambo ya kawaida kabisa, ila yakikaa sana kwako unaanza kufikiriwa na jamii kwamba wewe ni mchawi. Somoe, kivipi? Dada, mfano mimi kijijini kwetu huwa napenda sana kuongea kile nilichokielewa au ninachokiona. Nakumbuka kuna baadhi ya watu niliwahi kuwasemea mabaya na yalipowapata walianza kunihisi kwamba mimi ni mchawi. Somoe, kama mambo gani hayo? Utakuta mtu namwambia wewe hautozaa. Basi akikaa miaka miwili kwenye ndoa tu bila mtoto, anaanza kunihisi vibaya. Au mwingine namwambia kuwa utafeli mitihani yako, na kweli anafeli. Somoe, sasa kwa nini unawaambiaga hivyo? Dada, mimi nimejikuta nikitambua vitu vingi sana. Mara nyingi nikimwangalia mtu naelewa alivyo au mambo yake anayoyafanya. Kiukweli Diana alishtuka pale na kumuuliza Somoe, mimi je, umeelewa mambo yangu? Hapana, ila wewe kuna mtu anakufuatilia maisha yako. Yaani kwa sasa maisha yako yapo mikononi mwa huyo mtu. Tena huyo mtu ni mwanamke. Sikuelewi. Basi ndio hivyo dada, nielewe tu. Ila sikutaka kusema haya. Sema mzuie mmeo asipende kukumbatiana na watu, aswa wanawake. Jamani, mbona kukumbatiana ni kitu cha kawaida sana Somoe? Ni kweli dada, kitu cha kawaida, ila mumeo ana kitu tofauti. Sikuelewi ujue binti, eh? Yaani sikuelewi kabisa, alisema vile Diana. Na kama Diana alionekana kushtushwa na zile kauli za Somoe, lakini Somoe akusema zaidi na kufanya Diana azidi kuona kwamba anachanganyikiwa sasa kwa maneno ya yule binti. Kwa kweli akaona huyu ndio amtaki kabisa. Yaani mara nyingine akawa na waza bora yule Teddy, maana huyu mwenye maneno ya utabiri huyu ni mbaya zaidi sana kwake. Ila mara nyingine akaona ni vyema kwamba huyu ni vyema akaenda kuishi na mama yake, alafu Teddy ndio afukuzwe. Labda mama yake ataweza kufurahia utabiri wa mtoto huyo, ila yeye hakutaka kabisa pale nyumbani kwake. Sasa kwa upande wa mama yake na Diana na Teddy, walikuwa bado pale kijijini kwa mama yake na Teddy. Lakini mama huyo aligoma kabisa kuwapeleka pale kwa bibi yake na Teddy. Kwa hiyo walifanya kazi pale ya kumbembeleza sana, na mwishowe alikubali, ila ilikuwa ni mida ya jioni. Basi waliondoka pale na kwenda tena kwa bibi yao, ila bado bibi yule aligoma kabisa kumhudumia pale mama yake na Diana. Alikuwa akisema kwamba hawezi kabisa kumhudumia pale mtu mchafu. Zaidi zaidi alimuita pale mjukuu wake na kumpa dawa ambayo alimpaka na kumwambia, mnatakiwa kuanza safari usiku huu huu. Tunasafiri usiku huu bibi? Ndiyo, ili asubuhi mfike nyumbani kwenu. Kuna dawa nimeifanya itawasaidia sana. Mtaona nguvu yake mkifika huko. Basi mama yake na Diana akamwambia pale Teddy, Teddy, huwezi kujua, maana huyu bibi anaona sana, labda kuna jambo la umuhimu sana la kufanya kesho asubuhi. Ndio maana tunatakiwa kesho asubuhi tuwe nyumbani. Sawa, nimekubali. Basi yule bibi aliwapatia pale dawa ya kuwasaidia watakapokuwa njiani kwa usiku ule, ili asubuhi wawe tayari wameshafika pale nyumbani kwao. Sasa kwa upande wa Danny, aliporudi nyumbani kwake usiku wa siku hiyo, Diana alianza kumweleza tena kuhusu Somoe. Danny, mme wangu, huyu Somoe hapana kabisa. Yaani anaongea maneno ya kutisha huyu. Sasa mke wangu, kwa hiyo tumtoe na yeye. Nadhani tumpeleke kwa mama kwanza, maana yule Teddy naye namfikiria hapana. Hapana kwa kweli. Yule Teddy tukamtimue pale kwa mama. Sawa, lakini umewasiliana na mama kwanza? Hapana, simu ya mama haipatikani. Sijui ana tatizo gani huko. Sawa, basi mimi kesho asubuhi nitakwenda kabla hata sijaenda kazini. Itakuwa vizuri sana mme wangu. Yaani utakuwa umefanya jambo jema sana. Basi wakaongea pale na kuamua kuelekea kulala. Ila katika usiku wa siku ile, Diana alijiwa na ndoto, ambapo kwenye ndoto ile alimuona pale mme wake akikumbatiwa na mwanamke. Alafu yule mwanamke alimwekea vitu Danny. Alafu ikaonekana kama Danny amechanganyikiwa hivi.
Kwa kweli Diana alishtuka sana na kukumbuka maneno ya Somoe kuwa mume wake asikumbatiane kabisa na mwanamke. Diana alijikuta akiogopa sana na muda ule ule alijikuta pale akimwamsha Danny ili ampatie ile taarifa. Danny, mume wangu, kuwa makini sana, usikumbatiane na mwanamke, umeisikia? Diana, mbona tabia ya kukumbatiana na wanawake mimi sina? Yaani sina kabisa hiyo tabia. Ukiniona nimekumbatiana na mwanamke basi ni wewe mke wangu. Ah, sawa mme wangu, nashukuru sana kusikia hivyo. Nakupenda. Nakupenda pia mke wangu, tulale tu. Yaani hata usiwe na hofu na mimi, umesikia mke wangu eh? Basi waliendelea pale kulala, ambapo kulipokucha Danny aliamka na kujiandaa, ambapo moja kwa moja alielekea pale nyumbani kwa mama yake na Diana. Lakini alipofika kwa mama yake na Diana alishangaa kumuona mama yake na Diana akiwa ameongozana pale na Teddy. Ina maana na wao ndio walikuwa wamefika pale. Yaani kuna mahali walikuwa wametoka. Lakini wakati alipokuwa akiwaangalia pale, ghafla alimuona Teddy akiwa anamkimbilia pale na kumkumbatia, kisha akaanza kumbusu. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Huu ni mwisho wa sehemu ya 43. Mwisho wa sehemu ya 43. Teddy anakwenda kumkumbatia Danny, na katika ndoto ya Diana inasema kwamba mume wake asije akakumbatiwa na mwanamke yoyote. Na aliota kwamba kama kuna mwanamke anakwenda kumkumbatia pale Danny, na mwisho wa siku anaweka vitu ambavyo sio vizuri. Basi mpenzi msikilizaji, huu ni mwisho wa sehemu ya 43. Nini ambacho kitaendelea hapo? Basi tukutane katika sehemu inayofuata. Je, Danny itakuwaje hapo kwa upande wake? Vipi upande wa Amanda? Vipi kwa upande wa ndugu yetu Peter? Basi tutaendelea hapa kukutana katika sehemu ambazo zinazofuata. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Mwanda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe ambalo litakalokufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Nikutakie siku njema. Bye bye.